Mtazamaji wa Matiya TV, karibu kusikiliza habari za mataifa mbalimbali. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeidhinisha kwa mara ya kwanza tangu kuzuka kwa mgogoro nchini Libya, ambapo azimio likitaka pande husika kufikia makubaliano ya kudumu ya kusitishwa mapigano katika nchi ya Libya ambayo inakabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwezi Januari mwaka huu, pande zinazokinzana nchini Libya zilifikia mkataba wa kusitisha mapigano, lakini mkataba huo unalegalega kutokana na kuwa mapigano yamekuwa yakiendelea na kila upande ukishutumu upande mwingine kukiuka mkataba huo. Nakala hiyo iliyoandaliwa na Uingereza imechapishwa kwa kura 14 kati ya kura 15 huku Urusi ikijizuia. Azimio hilo limechapishwa baada ya mazungumzo yaliyodumu zaidi ya wiki 3, huku kukionekana mgawanyiko wa kimataifa unaoendelea licha ya kuonyesha umoja wao katika mkutano uliofanyika katika mji mkuu wa Ujerumani Berlin Januari 19, mkutano ambao walishiriki marais wa Urusi na Uturuki, ambapo kila mmoja anaunga mkono kambi moja hasimu nchini Libya. Azimio hilo linataka kuwepo na haja ya kuwepo na makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano nchini Libya kabla ya yote na bila masharti. Urusi inashutumiwa kwa miezi kadhaa kuunga mkono usafirishaji wa maelfu ya mamluki wa kundi la Wagner linalodaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na ikulu ya rais wa Urusi kwenda nchini Libya kumsaidia Marshal Khalifa Haftar ambaye amekuwa akitafuta tangu Aprili 4, 2019 kudhibiti kijeshi mji wa Tripoli ambapo ni makao makuu ya serikali ya Umoja wa Kitaifa GNA ya Fayez al-Sarraj inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Moscow imekanusha kuhusika kwake katika usafirishaji wa mamluki wa Urusi kwenda nchini Libya. Mtazamaji wa Matiya TV, hizi ni habari za mataifa mbalimbali, nami ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.